Sasa story ya Zuchu na Diamond kwa wanakwao imekuwa ni gumzo kubwa sana. Sasa bana, kwenye mkutano wa CCM nakwambia kulitokea vitu vingi sana, na kulitokea time pale Nandy akawa anauliza Diamond, hivi ni lini utamuoa Zuchu? Nadhani umepatana na hii story, na Diamond alikuwa amesema kwamba yeye atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani mwaka huu 2025. Sasa ikawa ni gumzo kubwa sana linaongelewa mtandaoni. Lakini je, unahisi kwamba Diamond alijibu kukubali tu kwamba akataja tarehe tu out of the pressure ambayo ipo mtandaoni, vitu kama hivyo, au amemaanisha hichi kitu? Kwa sababu limekuwa ni gumzo kwa muda mrefu sana tokea pale ambapo Zuchu akawa ameandika barua kuishtaki Wasafi ama taasisi ya Wasafi kutokana na kwamba kipindi cha Mashamsham bana kimekuwa kinamzungumzia yeye, amekuwa gumzo pale na hajapenda jinsi ambavyo wao wanakosa mambo mengine ya kuzungumza, hata wakiwa nayo wanayaacha, lakini mwisho wa siku wanahakikisha kwamba amemtaja Zuchu mle ndani. Sasa Diamond alisema hivyo kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani ya mwaka huu hapa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana, lakini je, ni kitu ambacho ameridhia au amesema tu kutokana na pressure za mtandaoni kama ilivyokuuliza hapo mwanzoni? Kwa sababu ukiangalia pressure zenyewe zimezidi sana mtandaoni, na nilikuwekea hiyo story kwamba kuna mgawanyiko pale Wasafi wa wale watu ambao wanasupport Zuchu kuolewa na Diamond, lakini pia kuna wale ambao hawataki Zuchu aolewe na Diamond. Na by the way, stories zilisikika kwamba Mama Dai hataki, yani hataki, but hazina uthibitisho moja kwa moja kwa sababu hajakuja mtandaoni kutamka kwamba mimi sitaki Zuchu aolewe na mtoto wangu ama sitaki mtoto wangu aoe Zuchu. Kwa upande mwingine, siku ya kwanza ya mkutano wa CCM Dodoma ni kwamba Khadija Kopa ambaye ni mamake Zuchu aliulizwa hilo swali na Video Vidox kuhusiana na mwanawe kuolewa na Diamond. Akasema ifikapo muda sahihi basi Zuchu atapata mwanamume wa kumuoa mwenyewe, vitu kama hivyo, lakini hakutaja kwamba ifikapo muda sahihi Diamond atamuoa, vitu kama hivyo. Yani inaonekana kwamba mamake Zuchu yani hizi story hazitaki yeye bana, ameshapita hizi level za story mingi mtandaoni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba yes, ifikapo the right time na the right man atamuoa mtoto wake Zuchu, vitu kama hivyo. Na kitu kingine ambacho alidisclose ile day ni kwamba collab ya Zuchu ipo na Ayra Starr kutoka Nigeria. As you know kwamba hapo juzi walionekana pamoja huko visiwani Zanzibar wakila bata wakivibe pamoja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tunakisia kwamba kuna collab, na by the way alithibitisha Khadija Kopa kwamba yes, collab inakuja. Sasa bana, turudi kwenye mjadala mkubwa ambao ni Zuchu na Diamond kuoana, vitu kama hivyo. Nahisi ni kwa nini bana hili gumzo limekaa muda mrefu sana, Zuchu na Diamond kuoana, hatuoni jamaa akimuoa, ama unadhani pengine mshikaji hajamkubali kama mwanamke wake lakini amemkubali tu kikazi kwamba ni msanii wake wa Wasafi, vitu kama hivyo. Unajua kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa Wasafi ambao wana faida kubwa na impact kubwa sana kibrand, kuiuza brand, kuikuza brand, vitu kama hivyo, lakini pia kuleta maokoto kwenye label ya Wasafi, kwa sababu Zuchu bana anapendwa sana na ana streams, ana numbers, vitu kama hivyo, ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo sijui, but pengine huende ikawa Diamond anakawia kumuoa, kumchukua, kumtangaza kama mwanamke wake hivi, anamuoa, vitu kama hivyo kwa sababu amemkubali kwa upande mmoja wa kazi. Kuna mambo mawili hapa, kuna kazi lakini pia kuna huo uhusiano, vitu kama hivyo. Lakini pia I don't know kama hii story ya Fantana huko kwenye Netflix, hiyo movie ya Young Famous and African, kama mshikaji anamaanisha kweli, yani kwamba hamtaki Zuchu alivyomkana pale, yani kwamba yani ndio hivyo, yani ndio hivyo, yani hamtaki, ama inakuwaje? Ama ni story ya kuuma na kupuliza, vitu kama hivyo. Hatuwezi kuelewa, but tunaweza pia tukafikiria kwa tathmini zetu jinsi ambavyo tumemjua Diamond kutokea before, lakini pia jinsi ambavyo tumemjua Zuchu, vitu kama hivyo, alafu tukaja na jibu pengine Diamond ana kitu gani ambacho kinamfanya mpaka yeye anakuwa anachelewa na haweki wazi kuhusiana na kumuoa Zuchu, vitu kama hivyo. Hebu nipatie comment kwako kuhusiana na hili jambo bana, kupitia sehemu comments uniambie, bana mimi nahisi Diamond ni hiki na hiki na hiki, au sio type yake. Lakini sawa, acha tusubiri kama mshikaji ndo amemaanisha hivyo kwamba anakwenda kumuoa I mean mwezi wa ngapi pale? Amesema kabla ya Ramadhani ya mwaka huu, mwaka 2025. Nipatie comment kwako, tuishi baadaye.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.